Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 kamili jioni, marudio siku ya Jumatano saa 4 na nusu asubuhi na Ijumaa saa 11 na nusu jioni. Tunazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu, lengo likiwa ni kupambana na adui maradhi. Jina langu ni Dafrosa Prosper, karibu sana. Leo hii tutazungumzia tatizo la kufeli kwa figo. Kwa kuzungumzia mada hii nitakuwa naye daktari bingwa wa magonjwa ya figo Dr. Fatma Bakshi kutoka hospitali ya Aga Khan ambayo iko jijini Dar es Salaam. Atakuja kutufahamisha nini kinasababisha figo za binadamu kufeli, lakini pia dalili zipi za awali ukiziona ujue kuwa una tatizo la kufeli kwa figo, mwisho wa siku matibabu yake.
Kufeli kwa figo maana yake ni kwamba figo zimeshindwa kufanya kazi ambazo zinatakiwa zifanye, ikiwemo kutoa uchafu na kuregulate maji mwilini, fluid. Hiyo maana yake ndio kufeli kwa figo. Vyanzo viko vingi vya kufeli kwa figo, lakini kuna kufeli kwa figo kwa acute, yani kwa ghafla. Hii inatokana labda mgonjwa amepata infection kwenye damu ambayo imeanza kuumiza organ ikiwemo figo. Inaweza ikawa malaria, inaweza ikawa ajali. Hiyo ni kwamba zimefeli kwa ghafla. Na kuna kufeli kwamba mgonjwa ameanza taratibu kuwa na tatizo la figo hatimaye kufikia kufeli kwa figo. Kwa hiyo vyanzo vya kama mgonjwa ameanza taratibu akawa na ugonjwa wa figo na hatimaye kufikia kufeli kwa figo, inaweza ikatokana na magonjwa kama ya kisukari, shinikizo la damu. Kuna magonjwa mengine tunayaita autoimmune, yani kinga yako kwa lugha rahisi, kinga yako mwenyewe ya mwili inakuwa ina act against wewe, na inawezekana kukawa kuna maradhi mengine ambayo yanasababishwa kwenye figo yenyewe, yani primarily figo ndio iko affected. Basically figo zikifeli unaweza ukawa hauna dalili kabisa. Unaweza ukawa una dalili ya kuchoka tu, ukawa hauna dalili ambayo inahusiana na figo at all. Lakini na ndio maana inaitwa silent killer. Okay? Lakini ukianza kuona quantity ya mkojo inapungua, wingi wa mkojo unapungua, lazima ujiulize maswali. Na kama ni mgonjwa wa kisukari, lazima uwe unahudhuria kliniki zako. Au kama unajipima mwenyewe sukari, pale unapoona sukari zako haziko controlled, okay? Inabidi uende uonane na madaktari waweze kuzicontrol, kwa sababu zisipokuwa controlled eventually zitaenda kwenye tatizo la figo. However, kufeli kwa figo unaweza ikawa mgonjwa alikuwa na kisukari lakini zimeanza sasa kushuka. Umenielewa? Yeah. Au kuvimba miguu, kushindwa kupumua, kuchoka sana, kushindwa kupumua vizuri. Hiyo inaweza kukawa ni moja ya dalili ya magonjwa ya figo. However, kupungukiwa kwa damu, wengine wanaumwa mifupa. Hizo zote ni dalili za matatizo ya figo. Ziko nyingi na kila mtu anakuja na dalili zake tofauti, na kuna mwingine anakwambia daktari, mimi huwa nachoka tu. Tunaanza na vipimo vya damu. Kwa hiyo kuna maka ambayo tukiipima inatuambia kwamba huyu mgonjwa figo zake aidha zimeanza kuwa na shida au tayari zimefeli. Ni kipimo cha damu. Vile vile unaweza ukapima kipimo cha mkojo. Kuna viashiria kadhaa kwenye mkojo ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba tayari una dalili za figo kuanza kupata shida. Lakini kipimo cha damu ambacho ndo tunakitumia mara nyingi ndo tuna assess kwamba figo zake tayari zina shida na tayari zimefikia stage ya mwisho ambapo zimefeli. Lakini unaweza ukafanya na ultrasound kuona figo size zikoje na au vipimo zaidi CT scan. Kusinyaa kwa figo maana yake ni kwamba figo zimepungua size. Okay? Na mara nyingi kwa tatizo kama la shinikizo la damu zimefanya kazi kwa muda mrefu, lakini kwenye tension ya pressure kuwa kubwa, kuwa juu, kwa hiyo eventually zinapo Anza kushindwa kufanya kazi, zinasinyaa. Matibabu ya figo yanaenda kwa stage na kwa sababu. Okay? Kama mgonjwa alikuwa na kisukari, ameanza kuwa na kiashiria cha tatizo la figo, maanake ni kwamba inabidi afuatiliwe kwa ukaribu ili sukari yake iwe controlled. Kama ni shinikizo la damu, pressure zake inabidi ziwe controlled. Okay? Na anapokuwa anaanza kuwa na shida ya figo, ina maana tunamuassess kwa stage. Sawa? Kwa hiyo kila stage unajaribu kuangalia kitu gani kitakachokufanya ili upunguze, uslow down progression, yani upunguze figo ku advance kwenda kwenye stage ambazo zinafuata. Na zitakapokuwa stage ya 5 na tukafanya assessment zimefeli, maanake ni kwamba mgonjwa aidha aanze kusafishwa damu, yani dialysis, au tunamuassess kama ni candidate wa kufanyiwa transplant, kupandikizwa figo. Kwa sababu nimesema kwamba magonjwa yako makuu mawili na mengi, na kujiavoid labda na kama kuna mtu ambaye ana underlying infection kuiassess mapema na kuhudhuria hospitali mapema kuliko kujiself medicate. Pamoja kuna sababu ambayo nimeisahau, dawa over the counter pills. Yani tuna mtindo wa umeumwa kichwa umeenda kununua dawa pharmacy. Dawa nayo sio nzuri kwa sababu dawa nyingi zinapita through figo na dawa nyingi zinaweza zikasababisha figo kuumia na hata kufeli, ikiwemo dawa za maumivu. Tunapenda kutumia dawa za maumivu sana, kwa hiyo yenyewe inaweza ikasababisha. So kujikinga mojawapo ni kuavoid self medication. Okay? Kwa hiyo unajaribu kusema usinunue dawa unless prescribed. Sawa? Kingine, kama una tatizo la kisukari, una tatizo la shinikizo la damu, haya ni magonjwa sugu. Kwa hiyo yanahitaji follow up ya ukaribu kwa daktari. Okay? Kama umeanza kuona dalili za kuvimba miguu, za kuchoka sana, tafadhali nenda hospitali, na pia tujifunze kuwa tunaomba kucheki figo zetu. Kama nilivyosema mwanzoni, ni silent killer. Kwa hiyo unaweza ukawa hauna dalili yoyote at all. Kwa hiyo ni vizuri ukifika hospitalini, ukishafanya assessment yako nyingine, omba. Kama hujawahi kucheki, ni vizuri ufanye check up ili uwe na baseline. Okay? Kwa hiyo unaomba kwamba ninaomba kucheki figo zangu, ni kipimo cha damu tu na maswali kadhaa ambayo daktari atakuuliza kama una family history ya labda kisukari, una family history ya labda shinikizo la damu na vinginevyo. Lakini pregnancy yenyewe ni tension kwenye figo na tayari hizi figo zimeisha feli. Kwa hiyo haturecommend mtu ambaye figo zimefeli abebe ujauzito. Lakini kama mtu ana tatizo la figo, yani ana ugonjwa wa figo, kama unakumbuka mwanzoni nimesema kwamba unaweza ukawa na ugonjwa wa figo lakini figo hazijafeli. Okay? Lakini kama una tatizo la figo na unataka kubeba ujauzito, basi inabidi uonane na daktari wako wa figo, assess level ya injury na level ya risk utakapobeba ujauzito, and then hapo tunamuadvise mgonjwa accordingly.
Tuwe tukazungumze na dada ambaye alipata tatizo hili la kufeli kwa figo kwa ghafla mara tu baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza. Atatufahamisha tatizo lilikuwaje, dalili zipi aliziona, lakini mwisho wa siku matibabu yalikuwaje na yeye kwa sasa anaendeleaje. Kwa jina anaitwa Peji Lujili ambaye yeye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo ya tatizo la kufeli kwa figo.
Nilijigundua na tatizo la kufeli figo mwaka 2013 baada ya kujifungua mtoto wangu wa kike wa kwanza. Baada ya kujifungua, baada ya siku 4 nilianza kupata hali ya kuvimba mwili na uso. Na hali hiyo iliendelea kwa wiki 3 bila kujua kama nina shida ya figo. Madaktari walikuwa wakihisi labda nina malaria, ninameza dawa za malaria, walihisi labda pressure kwa vile iko juu, nilikuwa napewa dawa za control pressure, lakini hali haikuwa njema. Baadaye ndo wakapata wazo la kunipima figo, ndipo wakagundua kwamba figo zangu zote mbili zimefeli. Na baada ya kufuatilia ni kwa nini zimefeli, waligundua kwamba wakati wa kujifungua pressure yangu ilikuwa juu sana, Na pia nilipata overbleeding iliyopelekea figo zangu kufeli. Baada ya kugundua figo zimefeli, madaktari walinianzishia tiba inaitwa dialysis. Nikawa natumia figo bandia ya kutoa damu mwilini, wanaisafisha na kuirudisha mwilini kwa masaa 4 kila baada ya siku moja. Nilifanya hiyo tiba kwa mwezi mzima bila kuona mabadiliko yoyote. Ndipo hospitali ikafanya jitihada za kunipeleka India kwa matibabu zaidi. Nilipofika kule hospitali wakagundua kwamba figo zimefeli kabisa, haiwezekani kuzitibu na hivyo nahitaji kupandikizwa figo nyingine. Lakini pia nilipata complications zingine, nilikutwa na shida kwenye ini, nilikuwa na hii hepatitis B inaitwa homa ya ini. Lakini pia nikakutwa ni blood clotting kwenye moyo kwa sababu ya kufanya dialysis kwa muda mrefu. Lakini pia nilikutwa hiyo njia ya kufanyia dialysis kipindi kile nilikuwa nafanyia kwa hapa shingoni ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo ikabidi kufanyiwa operation kwenye mkono, tunaita fistula, ambayo ndio nikawa nafanya dialysis kwa kupitia kwenye mkono. Baada ya hapo tukaanza jitihada za kutafuta sasa mtu wa kunitolea figo. Na masharti ya mtu wa kutolea figo ni mtu ambaye mnafanana magrupu ya damu, mnafanana vipimo vyake vile vizuri, ni mtu mwenye afya njema. Kwa hiyo ndugu zangu wengi walijitolea kufanya huo mchakato, lakini wengi hawakukutwa na hawakumatch. Na tegemeo la mwisho alikuwa ni mdogo wangu wa kike ambaye kwa kipindi kile alikuwa na ujauzito wa miezi 2. Kwa hiyo sasa nikaambiwa huyo ndio tumaini la mwisho, nimvumilie hadi ajifungue ndio afanye vipimo, kama yuko salama aje kunitolea figo. Kwa hiyo nilikaa kule kwa miezi 10. Ndipo mdogo wangu akawa amejifungua, akanyonyesha mwezi mmoja, akafanya vipimo na Mungu alisaidia sana. Ni kitu ambacho watu wengi hawakutegemea kwa mtu ametoka kujifungua tu akafanya vipimo na vipimo vyote vikawa vizuri. Na damu zetu zikafanana 100%. Ndipo akasafiri kule India na kunitolea figo. Na nawashukuru madaktari walijitahidi sana kuicontrol hepatitis B, ile homa ya ini. Lakini pia walinisaidia sana kucontrol ile blood clotting, waliyeyusha damu kwenye moyo na nikawa ninaendelea vizuri. Ndipo wakaniambia sasa uko tayari kwa ajili ya kupandikizwa figo. Figo zikisinyaa zinakuwa na umbo lake lile halisi linapotea, zinakuwa na umbo dogo. Na figo inaposinyaa inakuwa na umbo dogo, haiwezi kufanya kazi yake ipasavyo. Na mimi za kwangu ndivyo zilivyokutwa, zilikuwa zimeanza kusinyaa. Na kwa hivyo zilikuwa hazina uwezo wa kuchuja mkojo na uchafu unaotoka mwilini, kwa sababu kazi ya figo ni kuchuja uchafu unaotoka mwilini pamoja na ndio unaotoka kama mkojo. Sasa figo zilikuwa zimeshashindwa kufanya kazi, zimesinyaa, na hivyo hazikuwa na huo uwezo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo uchafu wote ulikuwa unabaki ndani, mikojo yote inabaki ndani, hakuna sehemu ya kutokea. Ndio hicho kinachosababisha mtu kuvimba mwili. Wakati mwingine anaweza pata shida ya. Baada ya kuwekewa figo, nashukuru maisha yamekuwa kama kawaida tu, ninakwenda kazini, nafanya shughuli zangu, ingawa changamoto zipo bado. Kuna changamoto ya udhaifu, kuna muda unajisikia ni dhaifu tu, na hata ukienda kupima hukutwi na chochote. Kwa hiyo unaweza ukaugua mpaka ukalazwa, lakini wakipima hawakuti chochote. Kwa hiyo inakuwa ni kwa sababu figo uliyowekewa sio ya kwako, ni ya mtu mwingine. Inahitaji muda mrefu sana kuweza kuzoea mazingira ya mwilini mwako, na wakati mwingine inaweza isizoee pia, kwa sababu sio kiungo chako ulichozaliwa nacho. Na wakati mwingine kuna swala la kumeza dawa. Swala la kumeza dawa sio jambo la kufurahia kwa mtu. Kwa hiyo ninapata hiyo changamoto. Kuna wakati najisahau kumeza dawa, ninalala, ninashtuka asubuhi sijameza dawa, lakini ninamuomba Mungu tu anisaidie, kwa sababu kusahau ni sehemu ya mwanadamu. Naishi maisha yangu ya kawaida, ninakwenda kazini, nina wanafunzi nawafundisha. Kwa sasa ninachukua PhD yangu, ninasoma vizuri, ninafanya shughuli zangu zingine za ujasiriamali, nina mume na mtoto, ninawaangalia vizuri, nina watu wengine ndani kwangu, ninawaangalia vizuri, nyumba yangu naitunza vizuri.
Kwa hiyo ninaishi maisha ya kawaida, na ndivyo tulivyoambiwa kwamba rudi ukaishi maisha yako ya kawaida, usiwe na hofu yoyote kwamba hiki ni kiungo nimewekewa, labda kuna muda ninaweza nikapata shida. Hapana, ninaishi maisha yangu ya kawaida. Ukipandikiziwa figo, kutolewa kwa figo zile za zamani inategemea. Kama figo hazikuharibika, zilisinyaa tu, hazitolewi. Bali ile inayopandikizwa itawekwa aidha na juu ya mojawapo ya zile mbili. Lakini kama ziliharibika, kuna mwingine figo zake zinaharibika kabisa, kuna wengine zinapata majipu, zingine zinakuwa zimeharibika kiasi kwamba haziwezi kuachwa kule ndani, au ndio huwa zinatolewa. Anapandikizwa figo nyingine kabisa mpya. Unapopandikizwa figo, kinga zote huwa zinashushwa, kwa sababu ni kitu kipya kinaingia ndani kwako, kinaweza kikareact, kikaipiga ile figo ikafa tena. Kwa hiyo kinga zote wanazishusha, ndio wanaweka kile kiungo. Kwa hiyo muda mwingi na kinga zetu zinakuwa haziko juu sana, hazitakiwi kuwa juu sana, kwa sababu zinaweza zikasababisha ile figo ikafeli tena. Na kwa maana hiyo masharti yanakuwa ni magumu. Ili usipate infection ni lazima ujiweke katika mazingira ambayo sio ya kupata infection. Hutakiwi kukaa na mtu ambaye ana mafua wala kikohozi. Hutakiwi kwenda buchani, hutakiwi kufungua fridge, na unatakiwa kila wiki utoe godoro nje juani. Unatakiwa kila siku ubadili mashuka, na hutakiwi kusafiri kwenye basi kwa sababu kuna mjumuiko wa watu wengi. Yaani sehemu yoyote ambayo ni usafiri ambao ni public, ambapo utakufanya wewe uwe na watu wengi, huruhusiwi kwa sababu unaweza kupata infection aina yoyote. Kwanza, kwa watu ambao hawajapata shida hii ya figo, wajitahidi sana kucheki afya zao, kwa sababu mimi nilipata shida kwa sababu ya kujifungua, lakini kuna wengine ambao wanapata shida kutokana na pressure kuwa juu, anakuwa na pressure ya muda mrefu bila yeye kujigundua. Kuna wengine wana visukari, ana kisukari cha muda mrefu. Kuna wengine wana shida ya ini ya muda mrefu. Kuna wengine wana shida ya bandama. Hivyo vyote vinasababisha figo kufeli. Lakini kama mtu atakuwa na ile tabia ya kufanya check up angalau hata kwa baada ya miezi 6, ni vyema sana kufanya hiyo kitu, kwa sababu itakusaidia wewe kujua hali ya afya yako. Kama kuna shida ambayo imeanza kujitokeza, itaweza kutibiwa mapema kabla tatizo kubwa halijatokea. Na kwa mama ambao wanabeba mimba, wajitahidi sana kujitahidi sana. Inawezekana daktari akasahau, lakini wao wenyewe wajitahidi kucheki sana hata mkojo wao, kwa sababu mama akiwa mjamzito na akiwa na shida ya figo, zile dalili za mwanzo, mkojo unakuwa na protini. Kuna ile kuvimba miguu, ambapo wamama wengi akivimba miguu anachukulia ni kwa sababu ya ujauzito, lakini ni vyema wakati wa ujauzito awe na ile tabia ya kupima na figo. Asipime tu mkojo, apime na figo kuona figo ziko katika hali gani. Lakini pia baada ya kujifungua kuwe na ule utaratibu wa kufanya check up. Sio check up ya mama akijifungua labda anapima tu kawaida vipimo vile vya kawaida tulivyozoea, apime yale magonjwa hatarishi figo na ini. Hivyo ndio ni magonjwa hatarishi kwa wamama wajawazito na ambao wametoka kujifungua. Kwa sababu mimi sikupata shida wakati wa ujauzito, lakini niliipata wakati wa kujifungua. Kwa hiyo wafanye check up wakati wa ujauzito na hata baada ya kujifungua wafanye hiyo check up. Na ushauri wangu mwingine kwa wale ambao wameshapandikizwa figo sasa, tujitahidi kuishi maisha yetu halisi, kwa sababu tujikubali kwamba ndio shida imeshatokea, nimeshapandikizwa figo, namshukuru Mungu nimepona. Kwa sasa tuishi maisha yetu ya kawaida. Tuondoe ile dhana ile ya kuwaza. Wakati mwingine mtu anatafuta kwenye mtandao kwamba maisha baada ya figo mtu anaweza kaishi miaka mingapi. Tuache hiyo, tumwamini Mungu kwamba nimeshapona na Mungu atanisaidia nitaishi zaidi na zaidi. Na kuna wale wengine ambao bado wanafanya dialysis. Mimi napenda kuwatia moyo.
Kwamba kufanya dialysis kweli inaumiza, kwa sababu nimepitia kule, inaumiza, inaumiza sana sana sana. Lakini tuendelee kumwamini Mungu, ipo siku uponyaji wao utakuja. Mimi nilikuwa mgonjwa sana, mtu akiniona, aliyeniona miaka hiyo wakati naumwa na sasa haamini kama ni mimi Peji niko hivi. Kwa hiyo wamwamini Mungu kwamba ipo siku watapata uponyaji. Vile vile kwa watu ambao wana ndugu wenye matatizo ya figo, naombeni tujitoe tuwasaidie. Ukimtolea mtu figo ni sana kutoa sadaka. Unakuwa umetoa sadaka ya uhai wako, ni sadaka kubwa sana kuliko kumpa mtu pesa. Kumbuka unaokoa maisha ya mtu, iwe ni baba yako, iwe ni mama yako, iwe ni mtoto wako, iwe ni ndugu yako yoyote ambaye umefanya vipimo vikaendana. Tujitokeze tuwasaidie. Kuna watu wanateseka pale Muhimbili, Regency, TMJ wanateseka. Ukiingia kwenye kile chumba cha dialysis unaweza ukalia. Kwa hiyo basi tujitahidi jamani, tujitoe kuwasaidia hawa ndugu zetu, nao wapone, warudi mtaani, waendelee na shughuli zao kama kawaida, na Mungu atatubariki kwa hilo.
Ni matumaini yangu ya kuwa umejifunza mengi kuhusiana na mada yetu hii ya siku ya leo ya tatizo la kufeli kwa figo. Ni kuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu ni Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Azam TV ya Azam TV, burudani kwa wote.
Madhara ya matumizi ya nyama kupindukia. Kula nyama kwa kiasi kikubwa na kwa muda mrefu husababisha mlundikano wa mafuta ambayo baada ya muda mafuta haya huziba mishipa ya damu na kusababisha damu ishindwe kusafirishwa kwa urahisi na hivyo kuweza kukuweka katika hatari ya kupata magonjwa ya moyo na pia kiharusi. Unakuwa kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Matumizi ya nyama hasa nyekundu kwa muda mrefu na kwa kiasi kikubwa yahusishwa na hatari ya kuongezeka kwa ugonjwa wa kisukari kwa asilimia 50, tofauti na mtu ambaye anakula kwa wastani au hali kabisa. Ili kujiweka katika sehemu salama, ni muhimu kupunguza kiwango cha ulaji wa nyama nyekundu. Kuongeza hatari ya kupatwa na saratani ya matumbo. Watu ambao hutumia nyama kwa kiasi kikubwa katika mlo wao wanakuwa kwenye hatari ya kupata saratani ya tumbo kutokana na kuwepo kwa kemikali ambayo inaweza kusababisha saratani katika tumbo. Kupata homoni kutokana na sindano au dawa za mifugo. Wamiliki wa ng'ombe huwa na tabia ya kuwapa ng'ombe madawa ya antibiotics ili kuwafanya wanenepe na kuwalinda na magonjwa mbalimbali. Hivyo kama utatumia kwa kiasi kikubwa nyama inayotokana na wanyama waliopewa dawa hizo, ni hatari kwako, maana hakuna anayejua nini mchanganyiko wa kemikali kadhaa, homoni na antibiotics na nini madhara yake kwako. Kuwa katika upande salama, unahitaji kuweka ulaji wako katika ubora wa hali ya juu na kufanya mazoezi mara kwa mara, kula vyakula ambavyo vinaweza kusaidia kuzuia saratani ya matumbo kama calcium kutokana na bidhaa za maziwa, vitamin D, matunda, mboga, nafaka nzima na samaki. Ni muhimu kujenga tabia ya kuwa na utaratibu wa kupima magonjwa mara kwa mara na kujua vipimo sahihi kwa umri wako, historia ya familia na kujua vidokezo hatarishi. Hii inaweza kusaidia kujua jinsi ya kukabiliana na magonjwa wakati bado yapo katika hatua za awali.